Kwa mujibu wa mkataba mlioingia na kampuni ya Shingtai ya technical support, RMO nampa kazi kusimamia mambo yafuatayo, na haya ndo technical support ambayo naizungumza. Mambo yafuatayo. Cha kwanza, kampuni humu ndani imejifunga yenyewe ya kwamba watafanya utafiti exploration ili kujua eneo lenye madini ya ziada ndani ya leseni hizi 13. Hatuwezi kuzuia utafiti. Nitakuwa kiongozi wa ajabu sana kama nitazuia kufanyika utafiti, utafiti ambao utatuambia chini kuna kiasi gani. Watachoronga hapa, watachukua sampuli hizo waje wazipime kule, watuambie maeneo ambako pana mwamba wa kutosha kuendelea kuchimba. Maana ya hii ni nini ndugu zangu? Ni hii inakwenda kuongeza ukubwa wa mgao wenu katika vikundi. Nitawapa mfano mmoja pale Nyamongo, pale Tarime, ile eneo limefanyiwa utafiti. Ile limefanyiwa utafiti. Kuna mtu alikuwa ana eneo lake pale kwenye eneo la Barrick, analipwa 0.5% ya kinachozalishwa, ni mabilioni ya hela. Wale walifanya utafiti, wanafahamu kilichopo chini. Sasa mimi leo nikifanya hivi nawakatalia ninyi maisha ambayo mmehitaji kwa muda mrefu. Lengo hapa si ni kuona manufaa. Lengo si ni kuona manufaa. Na hapa wamejifunga wenyewe kwamba wanafanya utafiti wa kugundua eneo lenye ukubwa zaidi ili tuongeze uzalishaji. Uzalishaji ukiongezeka, si ndo asilimia zinaongezeka kwenu kwenye mgawanyo? Sasa hili ni eneo la kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yangu ni kwamba namwelekeza RMO kadri ya mkataba unavyosema, na RMO hao wawekezaji wasikimbilie tu katika leseni zile tatu ambazo walikuwa wachimbaji wadogo. Tunataka utafiti ufanyike katika eneo lote, tuone na hizi leseni zingine 10 watu wanaweza kuongeza uzalishaji, mwisho wa siku watu hawa wanufaike na kile ambacho wamekiachia hapa. Sharti la pili ambalo mmelifunga wenyewe humu ni la upatikanaji wa mitambo ya kisasa ya kusaidia uzalishaji. Sitegemei katika technical support nikute tena nyundo, nikute makoleo humu ndani. Inapoteza maana ya technical support. Sababu vinginevyo sana kwamba watu watakuwa wameuza leseni yao, na mimi sitaki ifikie huko. Na ndio maana tarehe 30 mwezi wa 4, kesho kutwa Jumanne, nikiwa nasoma bajeti yangu na kwenda kutoa mwelekeo mpya wa sekta ya madini na hasa katika uchimbaji mdogo. Mtakaokuwa kwenye runinga sikilizeni siku ya Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi. Mtanisikia. Naamini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 hamtaniita tena kwenye migogoro hii. Nakuja na mwarobaini wa hii migogoro. Tutaisema bungeni, nitaitangaza bungeni. Leo siwezi kuiwaisha shughuli. Nisubirini Jumanne nitaisema. Lakini maana yangu ni kwamba katika sharti la pili ni sharti la kuhakikisha hivyo vifaa vilivyosemwa humu vya kusaidia uchimbaji vinaendana na mazingira ya dunia ya leo. Sitegemei nyundo, sitegemei makoleo humu ndani. Vifaa vya kisasa kama ambavyo katika mkataba inasema. La tatu, hoja ya kuongeza thamani. Sheria yetu kifungu cha 100 D na C sura ya 123 ya sheria inaweka sharti la lazima la kuongeza thamani madini yetu. Kama kwenye mkataba humu kuna sharti hilo, hivi nitakuwa mwendawazimu kukataa kuongeza thamani katika nchi yetu ya Tanzania? Technical support niliokuwa naitaka RMO isimamiwe. Isimamiwe na niione katika maana yake.
Sasa haya ni masharti ambayo yanakwenda katika wadau wao ambao mmekubaliana nao kupitia utulivu. Wenye maduara. Cha kwanza nimesema ndani, narudia tena hapa kwa msisitizo. Kwa mujibu wa sheria, kama mliingia makubaliano mwenye leseni ya kimdomo, ya kimaandishi, na sisi hatufahamu chochote kama serikali, ndio ugumu ambao mnataka kuuleta hapa. Lakini narejea tena kauli yangu ya kwamba hatuwezi kudharau nguvu za watu. Kuna baadhi ambao hapa kwenye fidia hapa nimeona wamelipwa, kuna baadhi ambao wenyewe waligomea malipo na wanazo hoja zao za msingi. Sasa mawe yote yaliyozalishwa na wenye maduara ni haki yao ya msingi na yanapaswa yagawiwe kwao, na yale yaliyofukiwa chini katika baadhi ya maduara, kikundi cha utulivu msimamie kwa njia ambazo mtazifanya. Nimeambiwa kuna mifuko mingine imefukiwa, ifukuliwe, warejeshewe wahusika. Hii ni haki yao, ni nguvu yao ambao waliiweka pale, hatuwezi kuipuuza. Mashamba. Ndugu yangu Mashamba ambao ulikuwa una hoja yako, lile eneo lake ambao alikuwa anafanyia kazi katika kipindi hichi cha siku saba, katika kipindi cha siku saba ambacho kipindi hicho nimetoa pia kwa ajili ya watu wa Bazengi kukaa na kukubaliana na kuleta muktasari. Kama asilimia kubwa wanapinga, tatafuta utaratibu. Hatuwezi kukosa namna ya kuweza kufanya, tatafuta utaratibu wa kufanya, hatuwezi kukosa. Ibada tunataka kila mtu asikilizwe, kila mtu aheshimiwe kwa maoni yake. Kwa hiyo wenyewe pia tutawasikiliza. Kwa hiyo nimewapa ndani ya siku saba mwasimamie wakae. Ndani ya siku saba hizi pia ndo nimetoa muda kwa ndugu yangu Mashamba na uongozi wa utulivu. Ana hoja pale ya msingi kaizungumza, asipuuzwe, msikilizeni. Na kwa wakati huu, wakati mnaendelea na zoezi lingine, ile eneo la duara lake tafadhali sana, tafadhali sana liache kwanza jinsi lilivyo, mzungushie kama ni tepu na nini. Ndani ya siku saba hizo malizeni kilichozungumzwa pale ndani, ambao ni mambo ya binafsi siwezi kuyaweka hapa juu. Lakini pia nilimwambia na yeye, kwa sababu mnao daftari hapa la orodha ya mgao ulipokuwa, ni rahisi pia kuweza kupitia, kwa sababu si kweli kwamba Mashamba alichokiweka chote kimezama, sio kweli, kwa sababu naye alifanya uzalishaji na taarifa zipo pale. Kwa hiyo nawapeni siku saba pia na ninyi mkae mpitie ndani ya hiyo muda wa Bazengi wakati wanashughulikia. La mwisho kwa wenye maduara, kwa sababu dhamira ni njema na hatuko hapa kurudisha nyuma jitihada, hatuko hapa kurudisha nyuma jitihada. Mlionyesha jitihada katika leseni hizi na mwelekeza RMO. Hii sasa siwalazimishi, itakuwa ni utashi wenu. Kama mnaona inafaa, wale mnakuwa mna maduara wote mjiorodheshe kwa RMO, watengenezee utaratibu, muwasaidie wajisajili, kwa sababu wako tayari kufanya uchimbaji katika yale maeneo ambayo naendelea kuyafanyia kazi. RMO na kuelekeza tuwasaidie kupata eneo waendelee na uchimbaji ili tusififishe jitihada zao. Hii ni hiari. Hii ni hiari. Hii ni hiari, sio lazima. Inategemea na utashi wenu. Mkiona inafaa, nimeelekeza ya kwamba kwa sababu kuna jitihada zishaanza za uchimbaji na mna dhamira njema, na kwa sababu maeneo yote yanayorudi yakiwa chini yangu mimi, namwelekeza RMO. RMO hii sio lazima, Inategemea na uhiari wao, utayari wao. Lakini tuwasaidie wale ambao wako tayari, tuwasaidie ili shughuli ziendelee, tusisababishe migogoro mingi zaidi katika eneo hili. Kwa hiyo tunatoa nafasi hiyo ya watafutiwe eneo zuri la uchimbaji kwa sababu wana dhamira njema, uchimbaji uendelee. Wakati huo mimi nitakuwa nasubiri taarifa ya mwisho ya Bazengi mtakapokuwa mmekubaliana, lakini pia kwa sababu mkataba wenu huu una masharti na mmewekeana masharti na mwekezaji wenu, na najua kuna sehemu mtaenda mtabanwa, nimeelekeza RMO pia mkae katika ngazi yenu kwanza, mwanze kuangalia jambo gani mnaweza kuliadjust katika wakati huu kupisha haya mambo, ili mwisho wa siku wana kikundi wasiingie katika changamoto. Lakini vile vile na ninyi pia muangalie namna ya grace period ambayo inaweza kupatikanika hapo kusaidia. Hii yote ni kuona pande zote zinaguswa katika kuliendea hili jambo. Sasa mimi Mheshimiwa Rais, mimi kilichonileta nimekimaliza.